Shaza. Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sheikh Fauzi, tuzungumzie swala lingine.
Mm.
Watu wa usalama tunawaomba watusamehe, ila sisi hatuzungumzi against, ndio maana tunajisikia tuna uhuru, hatuna baya, ndio maana tunahisi tuna uhuru.
Tuko huru kwa namna. Ndio.
Sisi tunazungumzia kwa upande wa imani yetu ya Kiislamu, kwa miongozo ya dini yetu.
Ndio.
Suala la masuala ya kiamani katika nchi yetu ya Tanzania, nadhani kwa sababu ya hiyo amani na uhuru mkubwa tuliopewa,
Mm.
ndio maana watu wanazungumza wanapitiliza. Hivi kweli swala la amani, swala la kiusalama, anaweza kuzungumza kila mtu?
Hapana.
Kwa mfano mtu kapotea, kila mtu tu anazungumza, anatoa ufafanuzi mpaka anamtaja na anayehusika bila ya ushahidi wowote. Dini yetu ya Kiislamu inasema hivi,
Ndio.
kila mwanadamu ni innocent. Nadhani pia kanuni za kisekula zimechukua kipengele hiki.
Ziko hivyo.
Kila mwanadamu ni innocent, yani hana tuhuma mpaka tuhuma ithibitike.
Ndio. Mm. Ithibitika na.
Kabla ya kuthibitika, kila mtu ni innocent. Ndio maana ukisema fulani kanifanyia kadha, mpaka ulete ushahidi. Usipoleta ushahidi, tunabakia katika ile maana ya asili kwamba huyu ni innocent. Ili umuingize hatiani lazima ulete ushahidi.
Leta ushahidi. Sasa wewe unaongea bila ushahidi.
Sasa sisi kwenye Tanzania yetu hii, nimeona na katika nchi za jirani hii rafu inayochezwa kwamba akipotea mtu anasemwa ni fulani
Mm. Ndio.
bila ya ushahidi. We kama una ushahidi, sinaenda mahakamani ukathibitisha.
Sawa kabisa. Unafanya polisi.
Kwa sababu nini maana ya uwepo wa polisi? Unaenda polisi, kashtaki, katoa hiyo taarifa ya kiusalama, nenda mahakamani kafungue kesi.
Ndio.
Mawakili wapo, wanasheria wapo.
Ndio.
Kwa nini uthibitishe jambo usilolijua?
Na wanaongea public kabisa.
Mimi nawaambia Waislamu, dini yetu ina Qur'ani yetu inasema hivi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usilizungumzie jambo ambalo huna elimu nalo, bora unyamaze.
Ndio. Kuna elimu nalo.
Ama kulizungumzia katika hali ambayo unamsema fulani ni mhusika, hii ni makosa.
Tuhuma hiyo.
Niseme hapa Uislamu unatuelekeza nini juu hizi habari ambazo zinaenea katika mitandao ambazo ni habari nyeti sana zinahusiana na mambo ya kiusalama.
Naam.
Qur'ani inasema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hii ni lugha ya lawama. Kuna katika watu wanapoijiwa na taarifa za amani ama hofu, taarifa za amani ama hofu, kwa msamiati wa leo, wanapoijiwa na taarifa za kiusalama,
Ndio. Mm. Ndio.
adha'u bihi, wanazieneza. Qur'ani inawalaumu kwa nini wanazieneza. Walau radduhu ila rasuli, walitakiwa wafanyeje? Lau kama wangezirudisha taarifa hizo kwa mtume.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ikisema kurudisha kwa mtume, maana yake ni kurudisha katika maelekezo aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallama na Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa.
Wangelizirudisha hizo taarifa kwa viongozi wa dini, maanake viongozi wa dini ndio sasa wamevaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanasema kwa niaba ya Mtume.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo watu walitakiwa wasikilize viongozi wao wa dini wanasemaje, alafu wao waseme kama wanavyosema, waimbe kama wanavyoimba. Walau radduhu ila rasuli, na hapa ila rasuli inamaanisha viongozi wa dini ambao wanaonekana kweli si wababaishaji, wanazungumza kwa mujibu wa aya na hadithi, na aya na hadithi hazikuacha kitu katika mambo ya ibada na katika mambo ya maisha.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hivyo hizi habari si ngeni katika maalumati ya Kiislamu, katika elimu ya dini.
Mm.
Wangelirudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kwa warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wakati huu tulionao, wa ila ulil amri minhum, na kwa viongozi wao.
Ndio. Viongozi wao.
Unaona shekhe, Uislamu ulivyo mzuri.
Viongozi wao maanake polisi.
Ehe, manake uongozi ni serikali, na serikali ina vitengo vingi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo swala la kiusalama ndio lilitakiwa lirudi kwa watu wa usalama na kwa askari na kwa serikali kwa ujumla.
Mm. Ndio.
Wao ndio watoe kauli juu ya matukio yanayohusiana ya kiusalama. Kwa hivyo sisi tumeelekezwa kwenye matukio makubwa na nyeti kama haya tuwasikilize viongozi wa dini, na tumeambiwa tuwasikilize
Wa dini, serikali.
serikali, kwa sababu ulil amri katika tafsiri ya Qur'ani ni wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri.
Mm. Minkum, na.
Ulil amri ni viongozi, ulil amri ni serikali.
Ndio.
Kwenye aya zingine ulil amri inakuwa inajumuisha watu wawili, viongozi wa dini na viongozi wa tawala, kwa sababu mikono yote hii miwili ni salama.
Sawa.
Vyovyote itakavyokuwa shekhe, yani kuwa sisi tumeegemea kwenye serikali yetu ni salama.
Mm. Bila shaka.
Serikali yetu ambayo inaheshimiwa na ina nguvu na haiba yake ina heshima yake, hiyo ni usalama. Kutokuwa hakuna serikali, itakuwa hakuna haki, watu watanyang'anywa mali zao, hakutasomeka, kutakuwa kuna vurugu. Hapa unaona kuna utulivu kwa sababu watu wanaogopa kuna polisi, kwa sababu waharibifu wanaogopa kuna mahakama, kwa sababu watu wanajua kuna dola na dola ina nguvu.
Mm.
Ndio maana Uislamu unazungumzia swala la haiba ya uongozi. Kwa hivyo nini kwenye tafsiri ya nini tulikuwa tunazungumzia nini kwenye swala la tufanye nini?
Ndio.
Tufanye nini? Kuna jamaa yetu anatusalimia. Tufanye nini kunapokuja taarifa kama hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao? Kwanza Muislamu anakataza kushare habari mbaya, taarifa za uchochezi anakatazwa kuzishare, sababu akishare alafu yule ambaye amezipokea akizifanyia kazi vibaya, wewe unashare katika ule ubaya.
Ndio. Mm.
Na Qur'ani hapa imesema adhau bihi, wanazieneza. Kwa hivyo umekatazwa kueneza taarifa mbaya.
Ndio.
Alafu inatakiwa usubirie au ukaulize wahusika. Wahusika wa taarifa nyeti kama hizi ni viongozi wa dini, kwa sababu dini imezungumza kila kitu.
Ndio. Dini inasemaje?
Sisi viongozi wa dini tunasema viongozi wa dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu viongozi wengine wa dini wanasema kivyao, inawezekana wanasema kwa misingi ambayo sio sahihi.
Ndio.
Sisi kwa upande wetu tunarejea ambazo ni sahihi.
Sheria dini yetu inasema.
Viongozi wa dini, kwa hivyo tunamaanisha mashehe ambao wameonekana uadilifu wao na kupea kwao katika elimu, na mahala salama pa kurudisha ni jambo hili liachwe lisemewe na vitengo husika vya usalama na amani, si kumsikiliza kila mtu. Tena wengine shekhe hawana hata maadili, ni watu wa matusi, midomo yao michafu, wanatukana viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atulindie amani yetu na tubakie katika salama na uchaguzi upite salama.
Ndio. Amin.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.